Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mar. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وأنزل عليه الكتاب الذي فيه تبيانا لكل شيء وفضله وكلامه على سائر المخلوقات. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال أيضا جل شانه: وإذا سألك عباد عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيدي لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم وجاءوا بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. رواه مسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu na wapenzi katika iman na wapenzi wa chaneli yetu hii Mwaisha Khairat, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejikatia tikiti ya mimi na wewe kwamba tunataka kuingia guu mosi guu pili, nasi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi au watu ambao kwamba ni wafanyaji wa kheri. Ama baada ya hayo, leo hii katika jalasati yetu hini au katika kikao chetu hiki tutazungumzia al-istighfar na dua. Al-istighfar wa dua, kuleta istighfar pamoja na dua. Ama bila kupoteza wakati, tutaingia moja kwa moja katika maudhui yetu, ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyomuona katika hadithi tuliyofungulia, Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Bwana Mtume atueleze mimi na wewe ya kwamba walladhi nafsi biyaddi, Bwana Mtume anasema na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, na huyo si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi nafsi biyaddi, na hapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu ta'ala bikum, laiti si kama kwamba eti nyinyi mlikuwa ni watendaji wa madhambi, kama mngekuwa nyinyi si wafanyaji wa madhambi, basi angeliwaondosha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajau biqaumin yudhnibuna, kisha wakaletwa watu ambao kwamba ni wenye kufanya madhambi, fayastaghfiruna Allah ta'ala, watu hao wakawa ni wenye kumtaka msamaha Allah, fayaghfiru lahum, alafu Allah akawasamehe. Hapa kuna hikma gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kupitia kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti kama sisi tungekuwa si wakosaji, basi tungeliondolewa wakaletwa watu wengine ambao kwamba wanakosea kisha wanataka msamaha kwa Allah na Allah atawasamehe. Hadithi hiyo imepokewa na Muslim. Ama tukienda katika aya ambayo kwamba tumeitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala Anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mtume atuambie, waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, diuni astajibu lakum, niombeni nitawajibu, niombeni nitawapa. Ndugu yangu katika iman, tunaye ambaye kwamba yupo tayari kutupea muda wowote 24/7, masaa 24 ya siku na siku 7 mchana na usiku. Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yupo tayari kutuhudumia na anatuhudumia, na kama tukitaraji yuko tayari na yuko kwa ajili yetu. Sasa inaleta wasiwasi kuona kwamba Muislamu wewe unaenda kuteseka, Muislamu wewe unalia matatizo, Muislamu wewe unalia kwamba una shida, wakati mtekelezaji na mtatuzi wa shida ni Allah subhanahu wa ta'ala, na humuombi na humlilii shida zako hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumwa na Allah akiambiwa, wa idha sa'alaka ibadu anni, ewe Muhammad, zama watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi Mola wao, zama waja wangu watakapokuuliza yuko wapi ama yukoje Mola wetu, isiwe ni kama kile kituko ambacho kwamba alikutana nacho Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, muda walipomwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, sisi hatukuamini mpaka utuletee Mungu mwenyewe, utuambie Mungu ndio huyu, alafu tumsikilize huyo Mungu anazungumza nini, kisha atuongeleshe kukuhusu wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza mapema kupitia ummati Muhammad, wa idha sa'alaka ibadu anni, zama watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu sana nao, ujibu da'wata da'i idha da'ani, na ninaitikia na ninajibu maombi ya muombaji zama atakaponiomba. Ndugu zangu katika iman, sasa kupitia kauli hii, mimi na wewe bado tunalia shida, mimi na wewe bado tunalia maisha magumu, mimi na wewe bado tunalalamika, wakati tumewekewa chance ni Allah subhanahu wa ta'ala. Taimu yoyote, ena makunta, popote utakapokuwa, lingana kwa Allah, rudi kwa Allah, yupo tayari kukupokea, yupo tayari kukusikiliza, yupo tayari, yupo tayari. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika yaqulu jalla shanu, na vile vile anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, waman ya'malu su'a, na yule ambaye kwamba atafanya makosa, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake. Yule atafanya makosa alafu akaidhulumu nafsi yake, yule ambaye kwamba atafanya makosa, atafanya jambo ambalo kwamba ni la kudhii, jambo la kuudhi, jambo la makosa, au akaidhulumu nafsi yake kwa kutofuata sheria miongoni mwa sheria alizoziweka Allah. Thumma yastaghfiru llaha, kisha mtu huyo akakumbuka akarudi nyuma akamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, akamtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatoa ahadi, anasema yajidillahu, atampata Mwenyezi Mungu ghafura rahima, ni mwenye kumsamehe tena Mwenyezi Mungu ana huruma. Ukafanya makosa au ukadhulumu nafsi yako kisha ukamrudia Allah, basi utampata Allah ni mwenye kusamehe tena ana huruma dhidi ya waja wake. Ndugu zangu katika iman, mimi na wewe hatuna hatunani isipokuwa tutegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika yaqulu jalla shanu, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya wao. Angalia wenzetu namna walivyokuwa, wenzetu namna walivyokuwa wakilalamika, wenzetu namna walivyokuwa wakimtegemea Allah. Allah anatuambia walladhina ja'u, na wale ambao kwamba walikuja, min ba'dihim, baada yao wao, yaquluna, walikisema, rabbana, ewe Mola wetu. Watu waliokuwepo kabla yetu sisi, watu waliokuwepo, watu waliokuwa miongoni mwa wema, yaquluna, walikuwa wakisema, rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi. Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi. Rabbana ighfir lana, Ewe Mola wetu tusamehe sisi, ewe Mola wetu tusamehe sisi. Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi. Wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ambao kwamba tulikiandamana nao katika iman, na wale ambao kwamba tulikuwa tukishirikiana nao katika kuyafanya mema, na wale ambao kwamba tulikuwa tukifuatana nao katika kila jambo la kheri, na wale ambao kwamba alikuwa tukipeana fikra, wale ambao kwamba alikuwa tukiongozana katika mambo mema. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, wala ya Allah usitujalie sisi katika mioyo yetu ghil, uzito, dhiki, baada ya wale walioamini kuondoka, baada ya kwamba fulani na fulani na fulani kaondoka, katoweka, amerudi katika rehema zako Allah, basi usijalie kwetu sisi ghil, usijalie utesi baada ya wao kuondoka. Rabbana, e Mwenyezi Mungu, innaka raufur rahim, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma. Hakika Allah wewe ni mwenye huruma, ni kipenzi tena una huruma. Angalia wenzetu namna ambavyo kwamba walivyokuwa wakizungumzika ndani ya Qur'an au wanavyozungumzika ndani ya Qur'an. Ndugu yangu katika iman, mimi na wewe tujirudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tukithirishe kuleta dua, kwa sababu hatuna msaada sisi wowote ambao kwamba unaweza kutusaidia isipokuwa dua peke yake. Katika hadithi nyingine ambayo inatuhimiza kutokamana na haya ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Darda. Hadithi aliyoipokea Abu Darda radhiyallahu anhu qal, radhiya Allah imwangame, Abu Darda anasema da'wat almar'i muslim li akhihi, ni dua au dua ya Muislamu kumwombea nduguye, bidhahiri lghaibi mustajaba, dua ambayo kwamba mtu utamwombea ndugu yako ambaye kwamba hayupo, mustajaba, dua hii ni inakubaliwa. Inda rasi almalaikati almuwakkala au muwakkal, inakubaliwa kupitia malaika ambao kwamba ni wawakilishi. Kullama daa li akhihi bikhairi, kila zama unapomwombea muislamu mwenzako maombelezi mema, kila zama unapomwombea maombi mema muislamu, qala almalak, malaika almuwakkil, yule malaika au malaika wale ambao kwamba ni wenye kuwakilisha hapa ulimwenguni, wao husema amin, Mwenyezi Mungu akubalie, wala kabimithili dhalik, na Mwenyezi Mungu akupee mfano wa kile unachomwombea ndugu yako. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Kivyo tukithirisha kuombeana mema, hasa yale mema unayomwombea mwingine, malaika nao wanachukua jukumu la kukuombea wewe. Sasa hebu niambie, dua yako mimi na wewe, je, ina uzito kuliko dua ya malaika? Dua yangu mimi na wewe labda ni kumwombea fulani, ya Allah mtengezee, mtengezee fulani, mwekee hiki fulani, mwonyeshe kadha fulani, mfanyie kadha, lakini malaika wanasema amin, Mwenyezi Mungu akubalie dua hiyo na pia wewe akupe. Angalia, nyote mmewakilishwa na malaika. Tukithirishe kuombeana, kwa sababu kuombeana ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yatasababisha mimi na wewe tuweze kupata kile ambacho kwamba alikuwa tunakitaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mimi na wewe tukithirishe kuleta dua. Angalia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imamu Bukhari, anawafundisha sayyidul istighfar, baba au bwana wa istighfar, dua kubwa, dua ambayo kwamba ni kubwa kuliko zile dua unazofikiria wewe, dua ambayo kwamba ni kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha bwana wa istighfar, bwana wa istighfar, dua iliyobeba mjazo wa hali ya juu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayyidul istighfar an yaqulu abd, bwana wa istighfar ni kusema mja, Allahumma anta rabbi, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni Mola wangu, la ilaha illa anta, hapana mola ila wewe, Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya ahadi yako. Mastata'tu, sina uwezo wa kufanya chochote isipokuwa yale ambayo kwamba Allah unayataka ndo mimi nitafanya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kutokamana na shari ambayo kwamba ulishaipanga ya Rabbi. Najilinda kwako kutokamana na shari ya kila aina itakayojiri. Abu laka bini'matika alayya, najilinda kwako kutokamana na neema zote ambazo kwamba umenineemesha kwazo ya Rabbi. Wa abu bidhambi waghfir li, ama wa abu bidhambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nimebeba mijidhambi yangu, naomba Allah unisamehe. Fa innahu, kwani hakika kwako wewe, la yaghfiru dhunuba, hakuna anayeweza kusamehe madhambi illa anta, isipokuwa wewe. Sayyidul istighfar, bwana wa istighfar ni aseme mja, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bini'matika alayya wa abu bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunub illa anta. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha mimi na wewe tukithirishe kila mara kuleta dua, mpaka Bwana Mtume anafikia mahali anatufundisha sayyidul istighfar, kitu ambacho kwamba ni kitu kilicho na upeo wa hali ya juu. Ani Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Zaid bin Arqam radhiya Allah imwangame, qala, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ana mazoea ya kusema maneno haya. Ni mimi na wewe tuyarithi tuweze kuyachukua. Kwanza amefundisha sayyidul istighfar, alafu pili Bwana Mtume pia alikuwa na mazoea ya kuzungumza maneno haya. Lidha mimi na wewe maneno haya tujifunze na tuyaweke katika akili, tutembee nayo katika mioyo, iwe ni uradi wetu tunayaimba kila mara. Zama tunapotaka kuomba basi tupitishe kauli kama hizi. Bwana Mtume likisema, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasali wal bukhli wal harmi wa adhabi al qabri, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmi la yanfa wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tashba wa min da'wati la yustajabu laha. Rawahu Muslim. Haya ni maneno ambayo kwamba yamepokewa Bwana Mtume likiyapenda kuyaongea, Bwana Mtume alikuwa akiyatumia. Lidha, mimi na wewe lazima tuwe tunapenda kutumia vitu kama hivi, vitu ambavyo kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikivitumia. Ndugu zangu katika iman, wajibu wangu mimi na wewe ni kukumbushana na tuweze kufuata yale ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafundisha. Qala Allahu ta'ala fi hadithi al-Qudusi, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi akituambia, abdi, ewe mja, ana indi dhannika, mimi niko katika dhana yako. Siku zote ukitembea kuwa na dhana kwamba mimi nipo. Wa ana maaka, na mimi niko pamoja nawe mja wangu wewe. Mimi niko pamoja nawe mja wangu. Idha dhakartani, zama unaponikumbuka. Saa zote ukinikumbuka utanikuta niko pamoja nawe. Saa zote ukinikumbuka utanikuta nipo pamoja nawe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hadithi al-Qudusi, ewe mja ama mja, mimi niko katika dhana yako na mimi niko pamoja nawe kila unaponikumbuka. Ndugu zangu katika iman, maneno mazito Kauli ambazo kwamba inatupasa mimi na wewe tuwe tunaweza kujiingiza pale ndani, hasa tukijiangalia mimi na wewe ndani ya ulimwengu huu, yale ambayo kwamba tumeyabakisha zaidi ni istighfar na kuleta dua kwa wingi, kwa sababu kuna mambo mengi yameharibika, sivyo ambavyo kwamba wanawazuoni waliyaacha, na sivyo ambavyo kwamba mimi na wewe ndio nituwe hivyo ili tusahilishiwe katika maisha, bali maisha yetu yanakwenda songo mbingo kutokamana na kwamba wanaomtaja Mungu na wale wasiomtaja walaiti watawekwa katika mizani, utapata wanaomtaja Mungu ni finyu mno, wanaoleta dua ni finyu mno, ila wale ambao kwamba hawayafanyi yaliyokuwa ya kheri ndio watakuwa wamewazidi wengine. Vile vile katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Salman radhi ya Allah imwangame, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba anasema Mtume rehma na amani zimfikie, qala Allahu ta'ala, vile vile amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu wewe, thalathatun, mambo matatu, wahdatun li, moja ni la kwangu, wa wahdatun laka, na lengine moja ni la kwako, wa wahdatun baini wa bainak, na lengine ni kati yangu mimi na wewe. Moja la kwangu, lingine lako, lengine la tatu ni kati ya mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamuita mwanadamu na anamwambia hivyo, ewe mwanadamu, mambo matatu, moja ni la kwangu, la pili ni la kwako, la tatu ni kati yangu mimi na wewe. Fa amma allati li, ama lile ambalo kwamba ni la kwangu, fataabuduni wala tushriku bi shay'an, ni kwamba uniabudu mimi peke yangu wala usinishirikishe na chochote. Kama ni kuomba uniombe mimi tu, hakuna ambaye kwamba unapaswa kumuomba. Shida zako nieleze mimi tu, kama pale alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, mkitaka kuomba muombeni yeye. Muda ambapo kwamba amemtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitawapa. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia lile la mwanzo ambalo kwamba ni lake yeye ni kwamba fataabuduni wala tushriku bi shay'an, muniabudu mimi peke yangu wala msinishirikishe na chochote. Wa ama allati laka, na ama lile ambalo kwamba ni la kwako mwanadamu, fama amilat min amalin, hutafanya jambo lolote ambalo kwamba ni la kheri, hutafanya jambo lolote ambalo kwamba unatarajia kutoka kwangu, fajazaituka bi, isipokuwa nitakupa malipo yake. Ukanitaja nitakulipa, ukinisabihi nitakulipa, ukiniomba maghfira nitakupa. Hakuna chochote ambacho kwamba utakifanya isipokuwa nitakupa malipo. Allah anazungumza akisema, fama amilat min amalin fajazaituka bi, hakuna chochote utakachokifanya isipokuwa nitakulipa, kina malipo. Fa in ighfir fa ana la ghafurur rahim, na kama ukinitaka maghfira basi mimi ni kati ya yule ambaye kwamba mimi ndo yule ambaye kwamba anasamehe tena ana huruma. Chochote utakachofanya kwangu kina malipo, na kama ukitaka msamaha basi mimi nitakusamehe na nina huruma. Wa ama allati baini wa bainak, ama lile ambalo kwamba ni kati yangu mimi na wewe, fa alaika duaa wal mas'ala, ni kwako wewe mwanadamu uombe na uulize ulize saa zote, saa zote unaniomba, saa zote unaitisha. Wa alayya istijabatu wal ata, wa alayya alistijabatu wal ata, na ni kwangu kukujibu na kukupea kile unachokitaka. Chance ziko wazi, chance ziko wazi. Ama lile ambalo kwamba ni kati yangu mimi na wewe, Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, wewe mwanadamu kwako ni kuniomba na kuitisha saa zote, ya Allah nataka kadha, ya Allah nataka kadha. Hicho ndicho chako wewe mwanadamu, kuomba na kuitisha vile vitu unavyovitaka. Alafu Allah anasema wa alayya alistijabatu wal ata, na kwangu ni kukujibu maombezi yako, na kwangu ni kuitikia yale unayoyataka mwanadamu mja wangu, wal ata, tena na kukupea.
Kuna vitu hata tunapewa free hatuombi. Kunaye pengine aliyelala usiku amefunga macho, alafu akawa anaomba tu, ameamka anaomba Mwenyezi Mungu nifungue macho. Hivi yupo ambaye kwamba ashawahi kukaa alafu akaomba Mungu peleka akili yangu sawa sawa? Ni ofa, vitu vingine tunapewa free. Mwenyezi Mungu ushamuomba upate masikivu, ushamuomba upate maoni, ushamuomba upate kupumua, ushamuomba upate usingizi. Kuna vitu tunapewa free. Hivyo tuzidishe kuomba vile ambavyo kwamba bado tunahitaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna uwezo wowote mwanadamu. Iwapo mwiba utakuchoma, namna utakavyomuita mama utashangaza. Iwapo utakatwa na kisu, vile ambavyo kwamba utalia utashangaza. Kuna wengine kwanza huchukia damu hasa, akiona damu hulia kama mtoto mdogo. Sisi bado tuko na matatizo, sisi bado ni tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe haki ya kumuomba. Hadithi hii ambayo kwamba imezungumzia mambo matatu ni hadithi iliyopokelewa na Tabarani. Ama katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anasema, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi vile vile, man la yad'uni, yule ambaye kwamba haniombi mimi humchukia, yule asoniomba mimi humchukia. Hadithi hiyo imepokewa na Imamu Ibn Majah. Na vile vile hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Majah anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua ambayo kwamba imekusanya akhira na ikaikusanya na dunia. Muda aliposema kuambia maswahaba zake, qul, semeni au sema, Allahumma ghfirli warhamni waafini warzuqni. Allahumma, ewe Mola wangu, ghfirli, nisamehe. Mwanadamu zidi kuzungumza maneno haya, Allahumma ghfirli, e Mola wangu nisamehe, warhamni, na unirehemu, waafini, nihurumie, waruzukuni, ama waafini, na uniafu, waruzukuni, na uniruzuku. Bwana Mtume anasema fa inna haulai tajma'u laka dunyaka wa akhirataka, hakika ya hayo maneno manne hayo yamekusanya mzunguko mzima wa dunia yako na akhira yako mwanadamu. Ni mimi na wewe tuzidishe kuleta dua, ndugu yangu katika imani. Ama katika tanbih, hadithi iliyotokamana na Jabir, radhi ya Allah imwangame, Jabir anasema amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, Bwana Mtume akiwaeleza maswahaba anawaambia, qalat Ummu Sulaimana bin Daud li Sulaimana, siku moja alisema mama yake Suleiman bin Daud, mama yake Suleiman bin Daud alisema kumwambia mwanawe Suleiman, akamwambia nini? Akamwambia, ya bunayya, mwanangu, ewe mwanangu, la tukthiru nauma billayli, usizidishe sana, usipende kulala sana usiku, usipende kulala sana. Fa inna kathrata naumi billayl, kwa sababu huko kuzidisha au kupenda kulala sana usiku, tatruku linsana faqira yauma alqiyama, mtu hatoacha kulala sana usiku isipokuwa kulala sana usiku kutamwacha mtu awe fukara siku ya Kiyama. Utapambaukiwa akhira wewe fukara. Ndio wakati wa kwamba usiku watu wameamka wanamlilia Allah, ndio usiku mwisho mwisho wanakuja malaika wanauliza, je, yupo anayetaka msamaha tumsamehe? Yuko alokuwa na haja tumkidhie haja yake? Yuko ambaye kwamba anataka kadha? Yupo ambaye anataka kadha? Wewe ndio umelala kabisa. Muumini hau hivyo. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maelezo mengine akisema, na utukufu wa Muislamu na nguvu ya Muislamu ni kisimamo chake cha usiku, akiambiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, wasbir nafsaka, na uwe na subira katika nafsi yako, uwe mvumilivu, uwe mwenye kungoja wewe katika nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu, pamoja na wale ambao kwamba wanamuomba Mola wao. Kuwa na subira pamoja na wale wanaomuomba Mola wao. So ndipo umefika, watu wapo pale wametulia, watu wanataka kuleta dua, ndo unatoka mbio, kama vile ambavyo kwamba sisi hujipeleka. Kuna baadhi ya watu watamaliza swala, wakimaliza swala utaona watu wanatoka mbio, utafikiri ndani ya msikiti kumeangushwa bomu la kutoa machozi. Kuna watu utaona wanatoka mbio, ikitoka tu salamu mtu hutoka mbio tayari. Lakini haya ni maajabu. Itafikia wakati tutakuwa tukitafuta saada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutafeli kutokamana na saada ambayo kwamba tutakuwa tunaitafuta. Siku kati ya masiku, kama yule bwana ambaye kwamba alikuja mpaka mbele ya shekhe akamwambia, ya shekhe, mimi niko na jamaa yangu ni mgonjwa na haponi. Nina jamaa yangu, kila tukimpatia matibabu haya, tukifanya matibabu haya, yule bwana akiwa mzima siku 3, akiwa mzima siku 4, siku 7 atakuwa mgonjwa. Yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ushekhe akamnakilia hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba toeni sadaka, kwa sababu sadaka inatibu maradhi. Watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Akamwambia basi fanya hivi, chukua bahasha ama chukua kima ya pesa, tia kwenye mfuko, nenda msikitini. Ukifika msikitini usiulize aliyekuwa na matatizo nani, wewe utakayempata msikitini kalala, mpatie. Huyu bwana akawa anajiandaa kihivyo. Alafu nako msikitini kulikuwa na mmoja miongoni mwa wazee, amechoka, ametembea, amechoka kabisa, ametafuta, amechoka, mpaka ndipo ikabidi anamsukumia Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia nia, angalia kumuomba Allah, angalia kumtegemea Allah. Akamwambia ama akazungumza akasema, ya Allah, kama ni kuhangaika nje nimehangaika sana na ndipo nimechoka ya Allah, sasa ni wewe tu ndipo ufanye miujiza, mimi na lala zangu. Si wewe Allah subhanahu wa ta'ala unatuambia atakaye kuogopa na atakaye kutii utamruzuku bila yeye mwenyewe kujitambua, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba ewe Allah utamruzuku pasipo na yeye mwenyewe kujitambua. Basi mimi nimechoka ya Allah, mimi nalala, maisha yangu nayaachia wewe ya Allah, mimi nimerudi kwako. Maskini akalala. Akalala yule bwana aliyetumwa na shekha, akaja moja kwa moja mpaka msikitini. Alipofika akatafuta akatafuta, akampata mzee amelala kando. Akaja mpaka pale, akachukua mfuko wake wa kote akamtilia bahasha, alafu yeye akatoka akenda zake. Huyu bwana akalala. Alivyoamka akitaka kuenuka, asikia mfuko wake ni kama unakwaruta kwaruta. Akaangalia, alivyofungua kwenye bahasha akapata kuna pesa. Pale pale akasema, ya Allah, kumbe ni kweli unaruzuku, nimekutegemezea wewe na kweli ya Allah umenijibu. Hapa tunafundishwa maneno mawili, kwa anayetafuta haja na yule ambaye kwamba amerudi direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote mafumo ni moja. Tumtegemezee Allah malengo yetu na tumrudishie Allah kila kitu, na Allah atatujibu. Ndugu zangu katika iman, tumrudie Allah haki ya kumrudia. Wasbir nafsaka, nasubirisha nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao kwamba wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Mola subhanahu wa ta'ala, bilghadati wal ashiyi, mchana na jioni, yuriduna wajha, wao wanaomba kupata kuridhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba inatueleza kutokamana na kujikusanya katika vikao vya maombi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna lillahi ta'ala malaika, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka anao malaika, yatufuna fi tariq, wanaotembea katika kila njia, njia ambazo kwamba zinapatikana kwenye hii ardhi. Yaltamisuna ahla dhikri, kuwatafuta watu tu wanaoleta dhikri, kuwatafuta watu tu wanaomwomba Allah, kuwatafuta watu tu waliokusanyika, lengo ni kufanya dhikri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faidha wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla tanada, Na zama malaika watakapokuja kulipata pote au watakapokuwa pata watu wamekusanyika na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tanadau, basi malaika hao huitana wakaambiana, haluma ila hajatikum, hukusanyana na wakija pale wanawaambia wale watu, sasa zikusanyeni na mziongee haja zenu, zitajeni haja ambazo kwamba mnazitaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ombeni yale mnayoyataka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya wakishawaambia hivyo, fayukhaffinahum biajnihatihim ila samai dunia, wanawafinika alafu wanaanza kushikana shikana mbawa zao malaika mpaka katika wingu ule tunawauona wa dunia. Fayasaluhum rabbuhum, kisha wanaanza kumuuliza Mola wao hawa malaika. Kikao wamekifinika na rehma za mbawa zao walizojaliwa ni Allah, alafu nao wamechukua kila mtu ubawa wake wameunganisha, wakaunganisha mpaka katika mbingu, kisha wanaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alam, na kisha Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajua, yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa anajua kinachoendelea kwenye ardhi, isipokuwa anafanya vile kujifakhiri kupitia malaika wajue kwamba waja wangu wananitaja. Allah anawauliza, ma yaqulu ibadi, waja wangu wanasema nini? Qal, anasema yaquluna, wanasema yusabihunaka, wanakusabih ya Allah, waja wako hapa kwenye ardhi wanakusabih, wayukabirunaka, na wanakutukuza, wayahmadunaka, vile vile wanakuhimidi, wayumajidunaka, na wakadhalika wanazitaja sifa zako zilizokuwa nzuri nzuri. Fayaqulu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal raauni, hao waja wangu wanaotaja adhaba, wanaotaja ukubwa wangu, wanaotaja sifa zangu, je, washaniona? Qal, anasema yaquluna, qal, anasema la wallah, hawajakuona ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, na je kama wangeniona? Na je kama wangeniona? Kaifa law raani, na je kama wangeniona waja wangu wangenililia vipi? Wangeniombaje hao? Qal, asema law raauka, laiti wangekuona, kanu ashadda laka ibadatan, basi wangezidi, wangejifunga masomo wakazidi, wakasimama kidete katika ibada. Washadda laka tamhida, na wangekuhimidi kwa wingi. Wa akthara laka tasbiha, na wangeleta tasbihi kwa wingi. Fayaqulu, anasema madha yasaluna, wanaomba nini waja wangu? Qala, asema yaquluna, wanasema yasalunaka aljanna, waja wako ya Allah hapa juu ya mgongo wa ardhi wanaomba pepo. Qal, asema yaqulu, anasema wa hal raauha, je, wanadamu wanaomba pepo, hiyo pepo yenyewe washaiona? Qala, asema yaquluna la wallah ya Rabb, wanasema hawajaiona hiyo pepo ya Rabb. Qal, Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza malaika akisema wa kaifa law raauha, na vipi wangeiona hiyo pepo waja wangu wangeiombaje? Qal, asema yaquluna law annahum, qala, asema msemaji wa malaika, yaquluna, wanasema malaika, law annahum raauha, laiti wao wangeiona hii pepo ama ile pepo tunayoijua, kanu ashadda alaiha hirsa, wanadamu wangeliiona pepo wangekuwa na pupa juu ya hiyo pepo. Wa ashadda laha talaba, alafu wangekuwa na pupa ya kutaka kuingia hiyo pepo. Wa adhama fiha raghaba, na wangekuwa wanaitukuza na hamu ya hali ya juu kutaka kuwa ndani ya hiyo pepo. Qal, asema Allah subhanahu wa ta'ala, famimma yata'awadhuna. Sasa je, katika mkusanyiko wao wanaleta dhikiri, wananitaja, wananitukuza, wanaomba hiyo pepo na hawajaiona. Je, wanajilinda na nini? Wanataka wastirike na kitu gani? Qal yata'awadhuna minan nari, Wanataka uwalinde na wanauogopa moto, wanachukua tahadhari, wanajilinda na moto. Qala, Allah anasema fayaqulu, wanasema qala, anasema fayaqulu, wanasema kwamba wanajilinda na moto na wanauogopa. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza malaika, wa hal raauha, je, waja wangu moto wameuona? Qala yaquluna la wallah ma raauha, waja wako hawajauona moto. Fayaqulu wa kaifa law raauha, je, ingekuwaje laiti wangeuona huo moto? Qala, asema yaquluna law raauha, laiti wangeuona huo moto, kanu ashadda firara, wangekuwa wanatorokea mbali, wangeechelea, wangekuwa waoga zaidi. Wa ashadda laha mukhafa, na wangekuwa na hofu ya hali ya juu dhidi ya kuona moto. Qal, asema fayaqulu faushhidukum, basi shuhudilieni malaika, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe. Haya yote izikon kuleta istighfar, haya yote izikon kukaa katika vikao vya khairi, vikao ambavyo kwamba watu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Majadiliano yote haya yamekuja kwa sababu watu wapo katika vikao vya khairi, malaika wanaona na wanabeba hizo taarifa mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu yake inakuja, Allah anasema faashhidukum, basi shuhudilieni nyie malaika, anni, kwamba mimi Mola wenu qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe. Qal, asema yaqulu almalaku min almalaika, atasema malaika, atasema mmoja kati ya malaika miongoni mwa hao malaika, fihim fulanu ya Rabbi, ndani ya hiki kikao kuna fulani, lasta minhum, yeye si kati ya hawa, yupo yupo tu. Kuna fulani kajileta, yeye yupo tu, si kati ya hawa watu wanaoleta dua. Wa innaha jaa lihajatin, yeye amekuja kwa ajili ya haja yake tu, labda akamjia mtu huyo labda akaja kulalamika, ana tatizo lake binafsi. Qala, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqulu, anasema hum julasau la yashqa bihim jalsuhum ama jalisahum, huyo yuko katika kikao na hapunguzi lolote kutokamana na hicho kikao. Huyo atalipwa miongoni mwa hao waliokuwa katika kikao, wala hajaharibu lolote katika hicho kikao. Ndugu zangu katika iman, inatutaka mimi na wewe tulete dhikri, mimi na wewe tuzidi katika istighfar, ili mimi na wewe tukapokewe mahala palipokuwa paheri, ili kuleta istighfar kuweze kutujaliza katika yale ambayo kwamba tunategemea kwa Allah. Tukimalizia, wa an Aisha radhiyallahu anha qala, hadithi ambayo kwamba imetokana na nana Aisha radhi ya Allah imwangame na Aisha asema, ma alima Allahu min abdin nadamata ala dhambi, Mwenyezi Mungu hatomjua mja wake, mja ambaye kwamba atakuwa anajutia katika nafsi yake kwamba ametenda dhambi. Mwenyezi Mungu yeye kawaida akishamjua mja wake anajuta kutokamana na dhambi au kosa alilolifanya, Mwenyezi Mungu humsamehe mja huyo aliyefanya hivyo kabla ya yeye mwenyewe kutaka msamaha. Ma alima Allahu min abdin nadamata ala dhambi, hatomjua Mwenyezi Mungu mja kutokamana na majuto dhidi ya kutenda kwake dhambi, ila ghafara lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe huyo mja kabla an yastaghfir lahu, ama kabla an yastaghfiruhu, kabla mja mwenyewe hajataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwa kujuta kwako tu Allah anakusamehe. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anamtambuza mtume ili mtume atueleze ya kwamba annadamu tauba, majuto ni toba, majuto ni kutubia. Ukijuta kutokana na madhambi uliyoyafanya, basi jua wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wana haki ya kupata msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama alivyosema Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, zama litakapokufurahisha jema lako na likakuudhi ovu lako, jua wewe ni mumin. Hataudhika kwa kutenda dhambi isipokuwa mumin, hatafurahika kwa kutenda la kheri isipokuwa ni mumin. Yaqulu jalla shanu, anatuambia Mwenyezi Mungu alotukuka, alladhina qala lahumun nas, na yule ambaye kwamba au na wale ambao kwamba waliambiwa au wataambiwa kwamba wamesema watu, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu waje wawadhuru. Fakhshawhum, ogopeni. Baada ya kuwa wawe waoga watu, fazadahum imana, wao wakazidisha imani. Waqalu, kisha wakasema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu kwamba ni wakili. Wanqalabu binicmati min Allahi wa fadli, alafu wakawa wanazidi kujizolea na kuzitafuta neema za Allah na fadhila zake. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe inatupasa tuwe ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe tutapokewa kwa uzuri, mimi na wewe tutayapata yale ambayo kwamba tunategemea kuyapata. Tukimalizia kabisa katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, Bwana Mtume rehma na amani anasema ya kwamba istakthiru minan nasi min duai lkhairi lak, zidisha kwa watu kuwaombea dua ni kheri kwako. Kuzidisha kwako kuwaombea watu dua ni kheri kwako. Fa innal abda la yadri, kwa sababu mwanadamu hajui ala lisani man yustajibu lahu au yurham, hakika mwanadamu hajui ni kwa ulimi wa nani atakubaliwa dua au atarehemewa. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume anatuambia stakthiru minan nasi min dua, zidisha mno kuziomba dua dhidi ya watu, khairun laka, ni kheri kwako. Waombee dua watu na waombe watu wakuombee dua, ni kheri kwako, kwa sababu mwanadamu hajui juu ya ulimi wa nani itakubaliwa dua yake au juu ya ulimi wa nani yeye atarehemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe ni wale ambao kwamba miongoni mwa wale ambao kwamba matatizo yao yote wanamtegemea Allah na hawana wanayemuomba isipokuwa Allah, hawana wanayetarajia kutokamana na lolote isipokuwa kwa Allah. Dhidi ya tatizo lolote wanamuomba Allah, dhidi ya furaha yoyote wanamshukuru Allah, dhidi ya sifa yoyote wao wanampa Allah. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi niliyazungumza na wewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.